Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza, na leo tuna topiki nzuri sana inayotuasa kuzidi kusimamia Injili na kujua faida zake, kwa sababu ya hatia ya mwanadamu ambayo itampata, hususan wale ambao wanafanya machukizo. Kwa hiyo tunaenda kuangalia ni nini unapaswa ufanye juu ya Injili na nini cha kuzingatia, lakini pia na hatia atakazopata mwanadamu, na baadaye nitakuelekeza ni nini sasa ufanye, ili uepuke na ghadhabu ya Mungu ambayo imeandaliwa. Ukisoma Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa 16 na 17, kwanza tunaiona nguvu ya Injili kwa mwanadamu. Maandiko anasema, kwa maana siionei haya Injili. Huyo ni nani? Ni Paulo anasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Hapa unaonesha nini? Unaoneshwa kwamba usionei haya Injili, usionee haya Injili, kwa sababu ndo uwezo pekee wa Mungu ambao unaweza kumwokoa mwanadamu kutoka kwenye dhambi zake, kumwokoa mwanadamu kutoka jehanamu ya moto. Lakini ni kwa nani sasa anayeamini? Kuanzia kwa watu gani? Wale Wayahudi na hata watu wa mataifa. Kwa nini? Haki ya Mungu inadhihirishwa kwenye imani ya mtu. Imani inakuja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, na haki yako itapatikana kwa imani. Ina maana kwa kusikia neno na kuliishi na kulisoma na kulitenda. Kwa nini? Usipofanya hayo, ni mambo gani yatakukuta? Au ni machafu gani ambayo yapo yanaendea duniani? Kusoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18 mpaka ule wa 32, nataka nikusomee alafu nikuelekeze ni nini uzingatie. Cha kwanza anakwambia kuanzia mstari wa 18, anakwambia kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Lakini mbili, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Yaani wale wanaotakabari, wanaokataa neno, wanaopuuza au wanaochakachua au wanaotapeli kwenye Injili, Mungu alijidhihirisha kwanza. Kila mtumishi yeyote unayeona leo kapotea, kila muumini yeyote leo unaoona kabadilika, kaacha kufata sheria ya Bwana, si kusema Mungu hakusema naye, hususan watumishi wengi unaowaona leo, hata kama unaona wamepotea, hawamwabudu Mungu wa kweli, wameanza udhalimu na udanganyifu, na wao walikuwa ni watumishi wa kweli wa Mungu ambao waliitwa wakapewa neema, Roho Mtakatifu akawaongoza, wakafundishwa, lakini kwa sababu ya udhalimu na tamaa na uchafu ambao tutazungumzia baadaye, wamekuja kugeuka. Mstari wa 20 anakwambia kwamba kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwamba hata leo kama wamepinga, lakini ule uweza wa Mungu, nguvu ya Mungu na umilele wa Mungu wanaujua kabisa. Kwa hiyo hawatoweza kuja kujitetea. Mstari wa 21 anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Kwao walianza kutiwa giza kwa sababu gani? Walianza kutiwa giza kwa sababu hawakumtukuza Mungu na kumshukuru. Walianza kupokea uzushi ndani ya mioyo yao kwa sababu ya ujinga wao, kwa hiyo wakapata giza. Na walipata giza kwa sababu gani? Kwanza, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Mstari wa 22. Kwa hekima yao iliwapoteza. Ndio maana maandiko yanasema kwamba hekima ya mwanadamu Haitendi haki ya Mungu. Lakini cha pili kilichowapoteza ni wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Hapa alikuwa na maana gani? Hapa anachokuwa na maana gani ni hichi kwamba kuna watu leo wana injili ambazo wameweka hata miungu wanaiabudu. Unatengeneza kinyago, watu wanakiabudu. Unatengeneza kitu msalaba, watu wanaushika, au kinyago watu wanakiangalia, au unashangaa sasa kuna kitu kimetengenezwa mfano wa kitu cha mbinguni, watu wanakisujudia. Leo kuna picha nyingi za viumbe vya mbinguni, labda Bikira Maria, labda Yesu Kristo, labda misalaba. Kwa hiyo watu wanaabudu. Hivyo vyote ni machukizo kwa Mungu. Hata kama umetengeneza madhabahu ukaweka kitu mfano wa Mungu mbinguni, maana maandiko yanasema asiwepo mtu yeyote wa kutengeneza chochote cha mfano wa mbinguni au duniani na kukiabudu. Leo kuna watu wanaabudu maji, kuna watu wanaabudu mafuta, kuna watu wanaabudu chumvi, kuna watu wanaabudu vitu ambavyo ni vya kibinadamu hapa duniani na wanavitengenezea ibada. Hizo zote ni ibada za machukizo na mbele ya Mungu ni machukizo. Leo kuna watu wanaabudu mito, wanatengeneza na wanaweka masanamu, watu wanaabudu. Leo kuna watu wanaabudu vitu ambavyo ni vinaonekana kwa macho. Wengine wanaangalia misalaba, wengine amini wanaabudu misalaba au wanashika wanabusu misalaba. Hayo yote ni machukizo na ni ibada za sanamu. Wengine wanaabudu vyakula, wanatengeneza ibada za vyakula. Hizo zote ni ibada za sanamu. Kumbuka Yesu alipotengeneza ibada ya mkate, yani kumega mkate, hakufanya iwe ni ibada kwamba sasa ni kuabudu mkate, kuabudu kitu, bali yeye alisema ni kushiriki mwili. Haikuwa ibada, labda ni kitendo cha imani, kitendo cha imani, sio kutengeneza ibada. Alipowaosha miguu watu, hakufanya ibada ya kuosha miguu, alifanya kitendo. Alipoalisha mkate, alifanya kitendo cha imani kwamba mtakavyofanya hivi mtakuwa mnashiriki kifo na mauti na ufufuko wangu. Ila hakusema sasa hii ni ibada. Alisema mkijua mkayafanya. Kufanya kitu ni kitendo, sio kuabudu. Wa kuabudiwa ni Mungu tu. Ndio maana hata malaika wenyewe walikataa kuabudiwa. Sasa kwa nini leo unaabudu kitu? Unaabudu chumvi, unaabudu nguo, unaabudu kiumbe chochote, unaabudu. Haya yote ni machukizo, haya yote ni maovu ambayo kama wewe unashiriki kwenye ibada za hivyo, baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Usipomsihi Roho Mtakatifu akakuongoza, baadaye utalia na kusaga meno. Lakini pia anaendelea kusema hivi kwamba kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa ya mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjika heshima ya miili yao. Unaona kwamba mtu akishaanza kupotea, ina maana Mungu ameondoka. Mungu akishaondoka kwenye maisha ya mwanadamu, uchafu, dhuluma, ufisadi na mambo machafu yeye kufanya itakuwa ni rahisi sana. Ni rahisi. Mimi nakumbuka kabla ya kuokoka, kabla ya kumjua Mungu, niliweza kufanya vitu vichafu. Kwa nini? Kwa sababu hauna roho wa Mungu wa kuweza kukuongoza katika njia sahihi. Chunguza vizuri. Leo wakaka wanaweza kutoboa masikio, wanaweza kutembea wafanye ushoga, wanaweza kufanya ufilaji, wanaweza kufanya uzinzi. Dada anavaa nguo anaacha maziwa nje, anafanya vitu vichafu. Mama leo unasaliti ndoa, unaenda kuzini. Hayo yote ni kwa nini? Kwa sababu huna roho wa Mungu anaweza kuongoza. Kwa hiyo unaweza kufanya uchafu wote duniani na unaona iko sawa. Leo dada unashangaa amepanga foleni, anauza mwili wake, lakini ana mikono, anaweza kufanya kazi. Kwa nini? Ni kwa sababu hana roho wa Mungu wa kumuongoza. Leo ni kaka anaamua kwenda kuwa teja, kuishia kwenye madawa. Si kusema yeye akili yake angefanya hivyo, ya maana akili ya shetani imeingia, roho wa shetani anamuongoza, akili ya Mungu haipo tena. Mwanadamu yeyote anayemwacha Mungu, anayeacha kuyafata maandiko ya Mungu, huyo mwanadamu yupo karibu kupotea. Hata mtumishi yeyote aliyemwacha Mungu wa kweli akaanza kufanya udanganyifu, atazidi kutenda maovu, na mwisho wa mwisho kuna machukizo nyuma ya siri ambayo naenda kuyaeleza, ambayo anakuwa anayafanya kwa siri. Ukifuatilia mstari wa 24 anakuambia, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Mstari wa 25 anaendelea kusema kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele. Ukiona watu wanatengeneza maibada, ibada ya vitu, ya sanamu, ya viumbe mbalimbali, hao wote wamemwacha Mungu. Kwa hiyo Mungu amewaacha wafate uchafu wa mioyo yao, na wamefanyaje sasa? Wameanza kukiabudu kiumbe, wameanza kuabudu joka, wameanza kumtumikia shetani. Hata kama wanafanya miujiza, hata kama wanafukuza pepo, hata kama unakuta labda wanafanya unabii, unakuta si roho wa Mungu tena anayeongoza, bali ni roho wa shetani. Mstari wa 26 anasema kwamba hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili na kwa matumizi yasiyo ya asili. Ndio maana unakuta sasa hivi wanawake badala ya kutumia matumizi ya asili ya kike wanafanya kinyume na utaratibu wa Mungu. Na mstari wa 27 anakuambia wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda sio wapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Kwa mtu kuja kufanya huu uchafu, mwanaume na mwanaume, hii ni malipo ya upotevu. Walipomwacha Mungu, ina maana roho wa shetani anawapeleka kupotea. Ndio maana wanaume sasa hivi unashangaa wametoboa masikio, wamesuka nywele, wengine wamesuka nywele kama wanawake, wengine kabisa unashangaa wamepiga tatu, wengine wanajichubua, wengine ni watumishi, wengine si watumishi, wengine ni watu wanafanya machafu ya dunia hii. Kwa nini? Wamemwacha Mungu. Kwa hiyo ni malipo ya upotevu wao juu ya maisha yao na miili yao na nafsi zao. Mstari wa 28 anakwambia, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Mstari wa 29 anakwambia, wamejawa na udhalimu wa kila namna, wizi, utapeli. Unashangaa kanisani unatapeliwa, unashangaa kwenye jamii unatapeliwa, serikalini unatapeliwa, kila mahali unatapeliwa, hata kwenye familia yenu unatapeliwa. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu waliomwacha Mungu, wanaoenenda kwa akili zao za upotevu nje ya Mungu, wamejaa udhalimu wa kila namna, wamejaa uovu, wamejaa tamaa, wamejaa ubaya, wamejaa husuda, wamejaa uuaji, wamejaa fitina, wamejaa hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kuchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari. Kutakabari ni kuwa na kiburi. Kutakabari ni kutembea kwa kiburi. Lakini pia wenye majivuno, wenye kujisifia. Unashangaa watumishi wanatembea kwa viburi na wakujisifia, wao ndo wanageuka Mungu mtu, na wao ndo wanageuka kama Mungu, wanaanza kuabudiwa. Au ni wanadamu wengine unakuta ni wasanii wanaanza kuabudiwa. Au wewe mwenyewe unashangaa umebadilika, unataka uabudiwe. Wenye kutunga mabaya na wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao watendao mambo kama hayo. Unashangaa ni mtu anaona kabisa ni mtumishi au si mtumishi, unashangaa anajua kabisa, au ni muumini, anajua kabisa haya mambo yanayotendeka na mtu fulani si sawa, si ya haki, ni ya uchafu, lakini wale wale ndo wanao support na wale wale ndo wanao watetea. Hayo ni mambo yapo yanaendelea kwenye jamii, yanaendelea kwenye familia zetu, yanaendelea kwenye maisha yetu, yanaendelea kwenye huduma. Kwa hiyo ni muda wako sasa wa kufanya haya kama ushauri ambao Roho Mtakatifu anakuongoza ili uweze kushinda. Ili uweze kushinda huo uchafu wote, zingatia kufanya haya. Fata kitabu cha Warumi sura ile ya 16 kuanzia mstari wa 17 mpaka ule wa 20, nami nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia sasa, ili uweze kuepukana na hayo mafundisho na uchafu na mambo ya dunia hayo, zingatia haya. Mstari wa 17 Warumi 16 anasema, ndugu zangu na wasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkijiepusha nao. Kwa hiyo jiepushe nao. Angalia wale wanaofanya mambo ya ajabu, fitina, Wanafundisha mafundisho kinyume, jiepushe nao. Mstari wa 18 anakuambiaje? Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza wanawadanganya mioyo ya watu wanyofu. Fuatilia ni watumishi wangapi ambao wanatafuta mafundisho yenye maneno laini, hawasemi kweli, ili kusudi wapate faida na kuwaibia wanadamu na kuwaibia watu wanyofu ambao wanawafuata. Mstari wa 20 anaendelea kusema, mstari wa 19 anaendelea kusema, maana utii wenu umewafikiria watu wote, basi furahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Kwa ili uweze kushinda, jifunze kuwa na hekima kwenye mambo mema tu na mjinga kwenye mambo mabaya. Jiepushe na mabaya na machukizo na mafundisho yasiyofaa. Mstari wa 20 na mwisho anakuambia, naye Mungu wa amani atamseta shetani na hao wabaya wote chini ya miguu yenu kwa upesi. Maana neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikiwa pamoja nasi ndipo tutakaposhinda. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Naamini umenisikiliza vizuri. Naamini kuna kitu umekielewa. Naamini ni mambo gani umefundishwa ujiepushe nayo. Usiposikiliza, ukazidi kusikiliza mafundisho yasiyofaa, ukayashika, usifate neno la Mungu, mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Kumbuka watu wa hivyo wanatafuta matumbo yao, wanafanya kwa ajili ya matumbo yao, hawamfanyii Kristo. Ndio maana wanawadanganya watu, wanawahadaa watu, wanawapoteza watu, ili kusudi kwa mafundisho laini watu watangaziwe amani katikati ya vita, watu wasitubu, wasiache uchafu, mwisho wa mwisho waje kuhukumiwa. Je, wewe uko kwenye level gani? Upo kwenye upande gani? Je, bado umedanganyika? Stuka toka usingizini, mrudie Kristo, simamia neno, lisome neno kaka, lisome neno dada, mama, baba, usije ukapotea, maana siku ya mwisho mbele ya kiti cha enzi neno tu ndo litakalosimama. Hakuna mtumishi, hakuna mafundisho, hakuna chochote kitakachosimama mbele ya uso wako siku ya mwisho. Zaidi ya neno tu ndo litakalo hukumu. Neno la Mungu ni upanga, rafiki yangu, linakata kuwili. Nawapenda. In Jesus name, shalom.